Mapema leo katika mahakama ya Milimani, mshukiwa mkuu katika kesi ya mauaji ya mfanyibiashara Monica Kimani, Joseph Irungu almaarufu Jowie, aliwasili kujua hatma ya kesi ya miaka 6 dhidi yake.
I want to confirm to the parties that the judgment is ready.
Baada ya kusubiri kwa muda, mawakili wa pande zote walinong'onezana na ilibainika mtuhumiwa wa pili katika kesi hiyo, Jackie Maribe, hakuwa mahakamani.
Before I came to court, I had an indication, of course, as part of due diligence, I had to find out whether the court was ready. And there had been an indication that one of the accused person was not in court.
Kulingana na wakili wake Katwa Kigen, Maribe alikimbizwa hospitali baada ya kuugua ghafla kabla ya muda walioratibiwa kuwasili mahakamani, na hapo shughuli ya kutoa uamuzi iliahirishwa tena.
So my earliest date then would be 15th of March, unless a date just opens up and will notify you earlier. I appreciate, I understand the anxiety the parties have. It's well founded. And so as we concede to adjournment today, please let's take time and make our respective clients appreciate the reason for the adjournment.
Upande wa mashtaka na wakili wa Jowie hawakupinga wasilisho mahakamani kwamba kikao cha kutoa hukumu kiahirishwe.
Any other issue that I need to deal with before we adjourn?
Maribe na Jowie walishtakiwa kwa mauaji ya Monica Kimani mwaka wa 2018. Jaji Nzioka alitoa usukani wa kusikiliza kesi kutoka kwa Jaji James Wakiaga aliyepata uhamisho kutoka kitengo cha kusikiliza kesi za mauaji hadi kitengo cha kesi za biashara. Kesi ya mauaji ya mfanyibiashara Monica Kimani, mauaji yaliyofanyika mwaka wa 2018. Ngoja ngoja ya uamuzi pande zote bado zitasalia hadi tarehe 15 mwezi Machi mwaka huu. Majibu Kitsao, runinga ya K24 katika mahakama ya Milimani, Nairobi.